Mke wa Rais Mama Janeth Magufuli amewataka waangalizi wa vituo vya kulelea wazee na watu wenye mahitaji maalum kuhakikisha misaada inayotolewa inawafikia walengwa.
Hayo wakati akikabidhi msaada uliotolewa na mtumishi wa Mungu wa kanisa la SCOAN la nchini Nigeria, Nabii TB Joshua, katika kituo cha Nkaseka wilayani Masasi mkoani Mtwara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Upendo Wela.
Wazee wa kituo cha wazee cha Nkaseka wilayani Masasi mkoani Mtwara wakiwa wamekusanyika kupokea ugeni na misaada mbalimbali ya vyakula, mavazi, dawa na vifaa vya malazi. Akikabidhi misaada hii, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Janeth Magufuli ametoa rai kwa wasimamizi wa vituo vya kulea wazee, walemavu na watu wasiojiweza kuhakikisha misaada inawafikia walengwa.
Natoa rai kwa ndugu zetu wanaofanya kazi kwenye makambi. Mara nyingi kumekuwa na tatizo la wizi wa vyakula. Watu wanajitoa kwa nia njema, sio mimi tu, hata jamii nyingine huwa zinaenda sana kusaidia kwenye makambi, lakini unajikuta chakula kile hakifiki kwa walengwa, au kinauzwa au kinachakachuliwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo tabia jamani ikome. Chakula kinapofika, misaada inapofika kwa walengwa ifike kweli kweli.
Pia akatoa shukrani kwa wanaomuunga mkono katika jitihada za kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali.
Nabii TB Joshua, kiongozi wa kanisa la SCOAN kule Nigeria, kwa msaada huu mkubwa ambao ametuwezesha kutoa katika kambi hii ya wazee. Nilipoongea naye nilimweleza maono yangu kwa ajili ya huduma hii ninayofanya ya kuhudumia wazee na watu wenye ulemavu na watu wasiojiweza. Namshukuru Mungu tuliweza kuongea naye na akasema atanisapoti kwa ajili ya kuhudumia makambi haya, na kama mnavyoona leo hapa Nkaseka, yeye mwenyewe ametuma mwakilishi wake, amenunua vyakula na vimeweza kufika mahali hapa.
Kwa upande wake, mke wa Waziri Mkuu Mary Majaliwa amewaomba wadau kuendelea kuisaidia jamii.
Tukio hili atakalolifanya Mheshimiwa mama yetu Mama Magufuli, ningeomba sana tulidumishe. Kutokana na maelezo ya mheshimiwa aliyopita, imeonekana kwamba kuna wadau mbalimbali wanaendelea kusaidia hiki kituo, lakini mimi ninaomba tulidumishe kwa maana liwe endelevu mara kwa mara.
Mama Magufuli yuko ziarani mkoani Mtwara na kesho anatarajia kuendelea na ziara yake katika mkoa wa Lindi. Upendo Wela, TBC.